Awali ya yote ni washukuru sana ndugu zetu wote wa mkoa wa Iringa ambao mmekuja hapa kwa umoja wenu kuunga mkono maamuzi ambayo sisi kama wajumbe na kama wawakilishi wenu tulienda kuyafanya Dodoma kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan anakuwa ndio rais wetu mgombea pekee kutoka Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya CCM na kuwa mwakilishi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi yangu mimi ni mjumbe pia ni mwakilishi. Mimi niko katikati ya wananchi na ndio tuna jukumu na serikali, ndio tuna jukumu ya kuisimamia, kuishauri na kuhoji serikali. Kwa hiyo wakati tunafanya maamuzi haya Dodoma, tulikuwa tumethibitisha kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan ana uwezo wa kuongoza taifa hili. Sisi ndio tumefanya naye kazi kuhakikisha tunaisimamia serikali, na amekuwa na jicho la pekee kwa mkoa huu wa Iringa. Mkoa huu wa Iringa toka ameingia Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna hospitali 10 zinajengwa, vituo vya afya zaidi ya 42, zahanati 264. Haya ni mambo makuu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inafanyika hapa. Kuna skimu moja kubwa ya umwagiliaji iliyoko kubwa kuliko mikoa yote hapa Tanzania inajengwa Pawaga, zaidi ya bilioni 57. Haya ni mambo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi vijiji vyetu vyote, vijiji 360 vya mkoa wa Iringa, umeme unawaka. Samia Suluhu Hassan oye! Sisi mkoa wa Iringa shughuli yetu kubwa ni kilimo. Dr. Samia Suluhu Hassan akaona haitoshi, hawezi kuleta tu ruzuku kwenye mbolea, akasema na wananchi wangu wa Iringa mpate ruzuku mpaka kwenye mbegu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara hapa ilikuwa imeshindikana toka enzi za ukoloni, barabara ambayo inaenda Ruaha National Park zaidi ya bilioni 140 ambayo itaunganisha jimbo la Kalenga na Isimani. Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Iringa, tunawashukuru kwa kuunga mkono maamuzi ambayo yamefanyika. Tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan ili tuwe na kura za kishindo. Iringa